Mtazamaji, ni siku nyingine njema ambapo tunakutana tena kwenye taarifa uzipendazo za jukwaa la KTN, ikiwa ni makala maalum kuhusu muhula wa pili wa Rais Uhuru Kenyatta. Leo ameapishwa na kutoa ahadi kwa Wakenya, kutoa maelezo kwa Wakenya kwenye hotuba ambayo ilipambwa zaidi na masuala kuhusu amani na utangamano wa hapa nchini Kenya, Afrika na hasa katika ukanda wa Afrika Mashariki, akiahidi kushirikiana na mataifa yote na Wakenya wote katika kuleta amani na umoja. Na tutakuwa tukiangazia mengi zaidi ambayo ameangazia kwenye hotuba hiyo, tukinukuu kile ambacho amekisema na ahadi ambazo amezitoa kwa Wakenya. Na wewe binafsi najua ulipata fursa kusikiliza hotuba hiyo. Je, umeridhika na ahadi na maelezo ambayo ameyatoa Rais Uhuru Kenyatta kabla ya kuingia muhula wake wa pili wa uongozi? Je, umeridhika na ahadi na maelezo ambayo ameyatoa Rais Uhuru Kenyatta kwenye hotuba yake hii leo anapoingia kwenye muhula wa pili wa uongozi? Tuelekeze kauli hizo kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu, @KTN News, ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Ni kipi ambacho kimekuridhisha kwenye hotuba hiyo? Ni kipi ambacho hakijakuridhisha? Wakati anapozungumza kuhusu amani, uwiano na utangamano, upande mwingine tunajua ule mkutano uliopangwa na wananasa ulitibuka. Kinara NASA Raila Odinga hakupata fursa ya kuhutubia umma. Polisi walitawanya wote waliojitokeza katika mtaa wa Jacaranda. Tutakuwa tukikueleza mengi zaidi kuhusu yaliyojiri Ikuluni. Tunajua kuna ile dhifa ambayo bado inaendelea, chakula cha mchana. Tutakuwa tukikueleza na yote ambayo yamejiri, tukiwa na wageni hapa studioni. Tuko naye Mark Bichachi na Alutalala Mukhwana. Hamjamboni.
Jambo.
Rais amesema atafanya kila juhudi kuhakikisha kila Mkenya anajihisi kuwa Mkenya. Tutakuwa tukiangazia, naona unayawazia hayo, naye anasema ndio. Tutakuwa tukiangazia hayo katika sehemu yetu ya swala nyeti, mtazamaji, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo.
Binti Kananu.
Mbwembwe na shangwe za shamiri katika uga wa Kasarani huku Rais Uhuru Kenyatta akipata kibali cha kuongoza Kenya kwa muhula wa pili. Polisi wawatawanya wafuasi wa NASA katika eneo la Jacaranda jijini Nairobi, hotuba ya kiongozi wa NASA Raila Odinga ikitibuka. Na katika swala nyeti tunatathmini baadhi ya kauli alizotoa Rais Kenyatta na hatma ya uongozi wake. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Rais Uhuru Kenyatta amekula kiapo hii leo na kusisitiza kuwa atajaribu kukabili tatizo la migawanyiko ya watu nchini kwa kuwaunganisha Wakenya wote. Kadhalika amesema kuwa yuko radhi kushirikiana na upinzani kwa madhumuni ya kuboresha uhusiano kati ya serikali na upinzani. Hata hivyo, Uhuru alipongeza idara ya mahakama katika uamuzi wake wa kumtangaza mshindi, lakini pia alisema serikali yake inapania kubadilisha sheria ili kukabili idara ya mahakama ambayo imekuwa ikiwakandamiza ama ikikwamisha baadhi ya shughuli muhimu za serikali.
Months, we have tested the rules and institutions that we established for ourselves. It has not been easy. The IEBC, our courts, our security agencies, all our institutions have been stretched, some almost to breaking point, by the cut and thrust of politics. But they have held. When our institutions work properly, all our expectations are delivered. Some in our favor and some against. But that is democracy and the rule of law. We have learned that our institutions are far more resilient than we might have thought before. They needed to be tested for us to discover their strengths and weaknesses. And today, we are a people who can tell the world that we live under a robust constitutional order and that our constitution is no piece of paper, but rather the living expression of our desire to live as one.
Kulikuwa na mbwembwe za aina yake katika uwanja wa Kasarani katika hafla iliyowavutia zaidi ya viongozi 40 mashuhuri walioalikwa. Viongozi hao waliwasili moja baada ya mwingine kwa namna ya kipekee. Baadhi ya watu walioonekana kuvutia umati huo walipoingia ni pamoja na Jaji Mkuu David Maraga, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni miongoni mwa wengine. Vikosi mbalimbali vya jeshi vilevile vilitoa burudani. Kilele cha sherehe hizo kilikuwa kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Polisi waliwatawanya wafuasi wa NASA waliotakiwa kuwa na mkutano wa kuwaombea watu wanaodaiwa kuuawa na maafisa wa polisi wakati wa marejeo ya kiongozi wa NASA Raila Odinga kutoka Marekani hivi majuzi. Kulikuwa na vurugu kubwa na uharibifu katika barabara ya Mayanja mjini Nairobi, huku mitaa jirani kama vile Donholm ikiathirika na makabiliano kati ya polisi na wafuasi wa NASA. Hotuba ya kiongozi wa NASA Raila Odinga ilikatizwa ghafla na polisi, lakini alikuwa ametangaza kuwa hatambui ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta na kwamba ataapishwa mwezi ujao kama rais wa Kenya.
This is a peaceful place. I just came here a few minutes back to wash my car. This is my favorite spot to wash a car. Then why do we guys have to be tear gassed?
Kama walikuwa wanakimbizwa pale nje, ni kama wameruka juu. Sasa tumetupiwa tear gas huko juu yote ndani mahali tulikuwa tunakula.
Na muda usio mrefu tutakuwa tukizamia masuala haya katika sehemu yetu ya swala nyeti. Endelea kututumia kauli zako na hisia zako kuambatana na yote ambayo yameshuhudiwa hii leo. Kuna wale wanauliza ni kwa nini NASA wameshambuliwa, kuna wale wanasema kwa nini NASA waliandaa mkutano huo hii leo. Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi wakati muda wote kuanzia sasa. Sehemu ya wawakilishi wadi katika kaunti ya Murang'a nusra wapigane ngumi katika juhudi za kutaka kumwondoa katibu wa bunge hilo Chris Kinyanjui. Wawakilishi hao wa wodi wakiongozwa na naibu spika Samuel Kihurunjo ambaye aliitishwa mkutano usiokuwa wa kawaida bila kupata maagizo kutoka kwa spika Nduati Kariuki ambaye yuko safarini nje ya nchi. Wawakilishi hao wa wadi 28 walimlaumu katibu huyo na kudai kuwa alikiuka kanuni za ununuzi wa vifaa vya michezo waliodai kuwa vilikuwa duni.
One of the issues they are raising is that when they get mortgages and car loan, which is a facility that is allowed by the Salaries and Remuneration Commission, normally they are entitled to 3 million for mortgage and 2 million for car loan, totaling 5 million. What they have been pursuing is to have that money without security. Again, this is Wanjiku's money, and it is not possible to give them money. And personally, as an accounting officer, I cannot provide public money to state officers without securing.
Na mtazamaji, tuingie sasa katika sehemu yetu ya swala nyeti ambapo tutaanza kwa kunukuu baadhi ya kauli ambazo zilijitokeza katika hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta. Na sasa hivi tuanze kwa kuangazia au kwa kunukuu baadhi ya kauli zilizojitokeza kwenye hotuba yake kuambatana na maswala ya amani. Tunajua kwamba kuna mivutano ambayo ipo nchini kwa hivi sasa. Tuangazie alisema nini Rais Uhuru Kenyatta kuambatana na maswala ya amani na jitihada ambazo ameahidi kuziweka katika kusuluhisha mivutano na tofauti ambazo zipo nchini kwa hivi sasa. Tuanze kwa kunukuu kauli ya kwanza ambayo aliitoa. Amesema Kenya imepitia mambo mengi na akasema kwamba nimewasikiliza washindani wangu kutokana na moyo wa kuhusisha kila mmoja, nitazingatia maoni yao wakati wa utawala wangu. Ndio kauli ya kwanza ambayo ilijitokeza. Kauli nyingine, nitawatumikia Wakenya walionichagua na ambao hawakunichagua. Mimi ni rais wa Wakenya wote. Nawaomba viongozi wote kuweka tofauti za siasa kando na kuungana nami katika kuwahudumia Wakenya.
Ni baadhi ya kauli ambazo alizitoa rais akisema kwamba zimepita siku 123 tangu uchaguzi wa Agosti 8. Shughuli ya leo ndio mwisho wa mchakato wa uchaguzi. Uchaguzi sasa upo nyuma yetu. Tukiendelea na kuangazia kauli katika hotuba ya rais, alisema kwamba Wakenya wamedhihirisha kwamba licha ya kupitia nyakati ngumu, wana moyo wa kuja pamoja, kusonga mbele na kuyajali ya kesho. Hii ndio hali inayoweka Kenya kidedea miongoni mwa mataifa na tunastahili kujivunia. Kauli nyingine aliyoitoa Rais Uhuru Kenyatta ni kwamba tushirikiane. Nina imani kwamba tutajenga Kenya ambayo kila mmoja atajivunia kuita nyumbani. Tuwe wajasiri na tusahau malalamiko ya awali, pia tuheshimu sheria. Kauli nyingine aliyoitoa rais ni kwamba ngazi zote za serikali zinatekeleza wajibu kwa mujibu wa katiba. Mimi pia nitafanya hivyo. Lazima kila mmoja afanye kazi yake kulingana na katiba. Kauli nyingine kuhusu amani ni kwamba asasi nchini, IEBC, mahakama, idara ya usalama zimepitia majaribu mengi miezi minne iliyopita, lakini zipo imara. Wakati mwingine tumeridhika, kuna wale hawajaridhika. Hii yote ni safari ya demokrasia. Bado kuhusu asasi za utawala akasema kwamba bado kuna nafasi ya kuboresha asasi hizi, lakini tusiziharibu kwa kukosa kuafikia mahitaji yetu ya binafsi. Hata sheria haisuluhishi shida mara moja. Ni safari ambayo tumejitolea kuilinda. Tunapoendelea na hotuba ya rais, amesema nimeanza safari ya kuwafikia wanasiasa wote wa siasa, nimewaeleza kuhusu nia yangu ya kufanya kazi nao. La muhimu kwangu ni umoja wa Wakenya. Tunapoingilia masuala mengine kuhusu ukanda wa Afrika Mashariki na hasa Afrika kwa jumla, rais amesema nimeamuru kuwa raia wa Afrika wanaozuru Kenya watapewa visa wanapowasili Kenya na kwenye vituo vikuu vya kuingia nchini. Kuhusu ukanda wa Afrika Mashariki, rais akasema nia yangu ni kukuza utangamano baina ya mataifa ya Afrika Mashariki. Shida na faida zetu ni zenu pia. Kama raia wa Afrika Mashariki tumeunganishwa kiunoni. Nyinyi ni ndugu na rafiki wetu wa karibu. Kilele zaidi katika masuala ya ukanda wa Afrika Mashariki akasema raia wa ukanda wa Afrika Mashariki wenye kitambulisho wana ruhusa ya kuishi, kumiliki mali, kufanya biashara, kuwa wakulima na hata kufunga ndoa wanapohiari kuja Kenya. Hata hivyo, hawatakuwa na budi kuheshimu sheria za taifa. Mtazamaji, ni baadhi ya kauli ambazo zimejitokeza kwenye hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta kuambatana na masuala ya amani hapa nchini Kenya, Afrika na katika ukanda wa Afrika Mashariki. Tutakuwa tukiangazia mengine ambayo yalijitokeza kuhusu uchumi, elimu, kuwekwa kwa kawi katika makazi na hata shule na pia kuboreshwa kwa huduma za afya humo nchini, na ndiposa tuna